Uimbaji, densi na uchezaji wa zana za mziki ni njia mojawapo ya kumtukuza na kumdhaminia Mwenyezi Mungu. Katika ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Katua, kaunti ya Machakos, iliyoongozwa na mchungaji Abednego Musembe, Wakristo wakakusanyika. Himizo la leo likiwa ni kuijua maana ya kweli ya Yesu Kristo kuzaliwa mioyoni mwetu, ila tuko waaminifu wa neno lake.
Maana ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika mioyoni mwetu. Ni nini hasa maana ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo wakati tunapojitayarisha ili tukaweze kusherehekea katika siku ile ya tarehe 25?
Kuna athari kubwa za kutotii na kutoheshimu neno lake, kwani adhabu kubwa kama iliyopewa Mfalme Nebukadneza itatushukia wakati wowote.
Alikuwa mfalme wa kule Babeli, naye kwa ajili ya kiburi akaweza kufukuzwa kutoka kwa kiti chake cha ufalme na akaburushwa akaenda kuishi kule msituni pamoja na wanyama, na aliweza kwenda akakaa pale mpaka hata ngozi yake ikapinduka, ikawa na scales, ikawa na manyoya kama ya kuku, na hata kidevu yake ikawa ni refu sana. Na aliweza kuishi kule kwa muda wa miaka 7.
Baada ya Yesu Kristo kuzaliwa, aliitwa mfalme wa wafalme wote. Hivyo kama Wakristo tunapaswa kuiheshimu siku yake ya kuzaliwa badala ya kujishughulisha na maovu.
Kulingana na vile tumesoma kitabu cha Isaya, Mungu naye akampa jina, the name above what? Above all other names. Na hilo jina liko na sababu yake kupewa. Tumeambiwa ya kwamba kila kiumbe ama kila mtu, he or she will bow down.
Fredrick Wambua, Undugu TV.